Hivi unajua kwamba wakati mwingine wahenga wanaweza akawa wa kweli au waongo? Hii inatokana na aina ya maisha ambayo umeyachagua wakati wa leo. Kesho yako inaweza ikawa nzuri na ya kupendeza na ya kuvutiwa na watu wengi kutokana na maisha ambayo uliochagua ya leo. Sasa ili uwe na kesho bora inategemea na vitu viwili tu. Moja, mipango yako ambayo utaisimamia na kuitekeleza kikamilifu. Cha pili, kubadilisha aina ya mtazamo. Wanasema kwamba wanaokudharau ipo siku watakusalimia kwa heshima. Kama hutotekeleza au kuamua leo kufanya hivyo vitu viwili, hao wanaokudharau hawataishia kukudharau tu, na watakupiga makofi. Watakupiga makofi. Sasa sijui kama wewe umeamua nini kuhusu kesho yako. Unaweza kuniandikia comment yako hapo, nami nitashiriki kujibu. Naitwa Sylvester Benard Mapunda. Usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa mtu ambaye unayempenda na mtu ambaye unatamani kesho yake iwe bora zaidi. Hivyo tu.